Tuko kadi tayari.
Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card.
Yesu!
What did you say?
Red card ya kwenda nyumbani.
Riggy G.
Si ndio?
Oh my God. Kwani hii tuko kadi inamaanisha nini?
Tuko kadi is an equivalent of you are a one-term president.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Unaenda.
Hapana.
There is no two ways about it.
Haitafanyika.
That is the clarity that we have.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana.
We shall get the message.
Takulima. Ile mtafanya, mtaanza kunizoea.
Unajaribu kusema 2027 hauendi nyumbani?
Eh, mwanze kunizoea.
Bwana Anaconda rada.
Tuko kadi.
Eti nini Anaconda?
Tuko kadi tayari.
Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card.
Yesu!
What did you say?
Red card ya kwenda nyumbani.
Riggy G.
Si ndio?
Oh my God.
Ya Kasongo ni red. Na red card utaenda nyumbani.
But si ameletea majenzi Nyota Fund.
Hata ukilete nyota, hata ulete mwezi, ama ulete jua, utakuwa one term. Kasongo ni one term, si one term?
Tuko kadi.
Kwani hii tuko kadi inamaanisha nini?
Tuko kadi is an equivalent of you are a one-term president.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Unaenda.
Hapana.
There is no two ways about it.
Haitafanyika.
That is the clarity that we have.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana.
We shall get the message.
Takulima.
Anaconda, ushapata message unaenda.
Mimi niko hapa leo. Nitakuwa hapa kesho. Nitakuwa hapa kesho kutwa.
Bwana Anaconda, unamaanisha nini?
Ile mtafanya, mtaanza kunizoea.
Unajaribu kusema 2027 hauendi nyumbani?
Eh, mwanze kunizoea.
Haki ya Mungu hii ni mbaya.
Sijui kama tunaelewana baba.
Mi I thought unaenda nyumbani kupumzika. Akina Matiang'i nao waingie.
Wale nitawashughulikia.
Utawashughulikia?
Si ndio?
Kivipi?
Najua wale wamenitukana mwaka 2 mfululizo.
Si uliwajibu bwana, yaishe hivyo.
Na hata sikuwajibu.
Kwani uli?
Niliwaambia tu tabia yenu si mzuri.
Nyamaza mamo.
Kaeni namna hii.
Namna gani?
Wacheni wizi.
Wizi upi?
Ya kuibia mayatima na wajane.
Ha. Hey. Hiyo si poa.
Hiyo ndio wizi mbaya zaidi.
Kushinda wizi wa pesa za SHA, eCitizen na KEMSA, si ndio?
Eh. Acheni mauaji ya wasichana, watoto. Chakula wapunguze, wasikule sana. Hiyo hiyo. Hiyo nimesema iko makosa wapi?
Sasa mbona ukatumia lugha ya matusi?
Mimi sijatumia lugha ya matusi.
You are a liar.
Wewe ulisema wanakaa vibaya waende wakajiangalie kwa vioo.
Hao ndio wananitukana.
Lakini mimi sioni hiyo ikiwa idea fiti, nyie kugombana na kutusiana hadharani ili hali nyinyi ni viongozi wetu.
Wao ndio walianzisha. Nilijaribu kuwaeleza, jameni, wacha tushindane kwa sera, tushindane kwa maono, tushindane kwa mpango, tushindane kwa agenda.
Wakasemaje?
Wakasema hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango.
Hapo kwa mpango nilisikia wako na mpango.
Ati mpango yao yote ni William Ruto. What was I supposed to do?
Si ungenyamaza tu bwana, kwani ilikuwa lazima ujibu?
Sasa nikawajibu tu kidogo, nduru wameanza, oh, body shaming, sijui nini.
But you body shamed them.
Kwani kuambia mtu enda kwa gym na upunguze chakula ni body shaming?
Bwana Rais, wewe ulisema wamevimba vichwa alafu tumbo karibu zinataka kupasua mashati.
How is that body shaming?
Ati?
Si walikuwa wanasema mimi nimekonda.
Hiyo ni ukweli.
So I was explaining to them how to reduce weight. How is that body shaming?
Use your head, my friend.
Kwani hapo iko makosa?
Anaconda, unamaanisha nini wewe?
Na bado bado.
Kivipi?
Nimesema 1% of my time nitatumia kudeal na hawa watu. Nitawaeleza mpaka watakipata.
Alafu ukasema Gachagua kazi yake ni kupeana tu mimba.
Wanaume kazi yao ni nini kwani?
Kazi yetu wanaume ni nini?
Unamaanisha nini?
Si ni kupeana mimba.
Hadi kwa watoto wa shule.
Sasa makosa iko wapi?
Huoni makosa hapo?
Si ndio?
Oh, kwa hivyo si makosa.
Hiyo sio makosa.
Na hata nataka nikukumbushe kitu. Huyu hapa ni wewe ukiwa regional commissioner ukimtetea mtoto msichana wa shule na wasichana in general wa umri mdogo.
Na machifu, mkuwe chonjo wapi machifu? Msichana akipata mimba saa hii chifu kwa area yako, mimi nitajua hiyo mimba ni yako.
That is a miracle.
Mpaka ile siku mtoto atazaa tuende tufanye DNA. Lakini kabla hajazaa, wewe ndio utaenda kununua, utapeleka kliniki, wewe ndio utapeleka mpaka azae.
I can't accept that.
Ulikuwa wapi akipata mimba?
You are deceiving.
Kwa hivyo kamata hii watu kabla hawajafanya makosa. Tumeelewana? Tuchunge watoto kabisa. Mimi sifanyi mchezo. You see? Ukisikia mimba, bwana yake ni chief, anaendelea mpaka DNA. Wa pande hii wanaoa mnaoa watoto. Wakale na Wakuria. Kiona kifaranga rika hii, wewe mate natetemeka na mwagika hivi, mtoto kidogo hivi. Tutapiga nyinyi. Mtu amekuheshimu, amekupatia heshima ya juu, wewe unamwambia vitu ya upuzi.
Alafu ukaongeza.
Wakipsigis mama moja watoto 18. Unasukuma watoto 18. 18. Mimi ni maana nimeona nyumba nyingine ya mzee mwingine Kipsigis watoto 12, lakini ukiweka mbao kwa kichwa hivi wanalingana yote. Size moja. Haiwezi enda hivi wote hivi. Size moja. Unashangaa mama huwa anazaa watoto ngapi kwa mwaka mmoja? Unapata watoto hapa wengi Kipsigis hapa, hata Kiswahili momi. Hii vijana mnaona hii? Ukimwambia kuja ongea Kiswahili hapa, ni kutapatapa, ni kama anakunywa uji moto. Wewe ama ni kazi yako ni kuzaa tu watoto kama njugu?
Na si I thought umesema tu saizi kazi ya wanaume ni kupeana mimba.
Hapana.
Hey, aki hawa politicians. Leo wanasema hii, kesho hii. But I think Nata alikuwa anaongea hivyo kumpea Anaconda stopper ndio asiendelee kuattack Gachagua upon that issue.
Mama yangu.
Ule Nata si mtu wa kufikiria hivyo.
You gotta trust man, man.
Anyway, Papa Franco.
Ndio.
Nimeona umechaguliwa the sixth time.
Mimi nilitaka kutoka 2016.
Unafaa utoke, wengine pia uwaachie nafasi.
Wafanyikazi wakakataa.
Kwa nini?
Record yangu ndio inafanya wafanyikazi wanasema this is the only man. I had been attracted na mambo ya preaching. Nilikuwa nataka kuanzisha kanisa yangu.
Wewe ukuwe pastor.
God have mercy upon us.
Uko sawa wewe?
Nihubiri neno la Mungu. Watu hao wanajua kanisa yangu namna hii.
Hiyo ni wizi tu utakuwa unaletea watu.
Nitengeneze vizuri kabisa. Nyimbo katika ile kanisa, television. Kanisa kubwa ile ingine nyinyi hamjaona hapa. Niwe mhubiri kwa ajili niondoke kwa hii mambo ya nchi.
Wow, very interesting.
Unajua mimi nilishangaa kwa nini Ruto atukane watu wanono na wewe uko side yake na pia uko na tumbo inataka kupasua shati.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi.